Mimi naitwa Christina Shusho na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kiukweli katika vitu bora nilivyowahi kukutana navyo kwa mwaka huu 2021, ili ni moja ya makongamano mazuri na bora. Mwanamke wa kifalme. Kwanza ukifika tu ndani ya ukumbi, atmosphere iliyopo ni ya kimungu, yani you feel the presence of God. Lakini pia wanawake unaokutana nao, they are classy women, yani wale wanawake ambao kwanza unaona kabisa wana akili, wanajitambua na wako tayari, wako proud kuitwa wana wa Mungu, kuitwa wake wa mfalme kama tulivyofundishwa. Nimejifunza vitu vingi, nimekuwa so much connected, lakini pia nadhani nimetolewa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi nitoe wito tu kwa wanawake wengine wote walioko huko, bado tuna siku ya kesho. Watu wanaweza kuja washiriki, sio kwa sababu tu ya kupiga propaganda au kufanya promo kwa ajili ya mkutano, lakini kuna kitu kizuri kinachopatikana mahali hapo. Mimi nadhani kama kuna watu wa kujiunga nao ni pamoja na Pastor Bahati na huduma hii. Utofauti ni mkubwa sana. Kwanza maono, lakini pia unajua kuna mtu anaweza kana maono lakini ukiyasimamia maono. Nilichogundua hapa, maono yapo na yanasimamiwa na wanahakikisha kwamba kila mtu anakuwa sehemu ya hayo maono. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa kiongozi tu ameshikilia maono lakini watu wake hawa relate na yale maono. Nimeona waziwazi kwamba watu wana relate na yale maono. Nimekutana na marafiki zangu wengi ambao wametoka Dar es Salaam, imagine kwa ajili ya mkutano, watu ambao nawafahamu. Yaani naona wamebadilika. Kumbe ndio maana naona mafanikio walionao kule ni kwa sababu kuna watu wanaokuwa nao nyuma. Mimi naomba tu wanawake wenzangu, kama kuna vitu vya kushikamana navyo, chagua watu wazuri, watu watakao kusaidia kukutoa hatua moja. Vikoba ndio tunafanya, lakini hebu tafuta vitu vingine zaidi ya vikoba. Tunatumia sana muda mwingi na sio kama nasema vikoba ni vibaya, lakini kuna vitu vizuri zaidi ambavyo vinatokea nchi hii. Watu wazuri zaidi wanaotokea nchi hii ni pamoja na huduma hii na mtumishi wa Mungu Pastor Bahati. Mimi ninachoweza kusema, unajua kusoma andiko ni jambo moja, lakini kulisimamia andiko ni jambo lingine. Tumezoea kusoma mwanamke, wanawake ni jeshi, na tumebaki tu hivyo tunaimba wanawake ni jeshi. Lakini sasa ukifika kwenye huduma hii, mwanamke wa kifalme, yani unapelekwa kwenye matendo kwamba usiishie kuongea tu, lakini sasa anza kuonyesha ule ujeshi wako. Na ndicho nilichokiona. Nimetoa mfano kwamba sio kwamba tu nimeona wanawake, lakini nimeona watu ninaowafahamu na mabadiliko walionayo. Kwa hiyo kuna hatua za makusudi zinazofanyika na watu kweli unaona wanabadilika na wanasimamia nafasi zao. Kubwa katika nani ya wanawake mimi niliyoona ni kujitambua na kuchukua nafasi na kufanya kazi ya Mungu. Waimbaji wanawake tujiungamanishe na watu sahihi. Umeona tumezoea majukwaa mara uitwe tamasha sio nani. Kuna watu na wengine wanaweza kuwa sio na promotion kubwa, lakini ni watu muhimu sana watakaosaidia huduma yako. Waimbaji wanawake, mtu sahihi Pastor Bahati katika kizazi chetu.